Mi amigo, karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Mseto Elimu. Leo ninakuletea historia nzuri ambayo itakufunza na kukuburudisha na kukuelimisha. Hivyo basi, kama wewe ni msikilizaji wa mara ya kwanza, tafadhali usiache kusubscribe na kulike na kushare na kucomment ili kila mmoja apate elimu hii. Usiwe mchoyo tafadhali. Endelea kwa kuniza na kunisapoti kila siku. Leo ninakuelezea juu ya kitabu kimoja mashuhuri ambacho kilimpasua kichwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ndani ya uongozi wake. Si kitabu kingine, ni kile kitabu kinachoitwa Kaptula la Marx. Nafikiri watu wengi sana wamepata kukisikia au kukisoma, lakini sana sana najua wengi wamekisikia, maana chapa zake na kitabu hichi kimekuwa maarufu sana midomoni mwa wasomi, lakini watu wengi hawajakisoma. Ni kitabu kimoja ambacho kwa kinaelezea na kukosoa siasa za Tanzania kipindi cha uongozi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ni pale tu pindi uhuru ulipopatikana, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliiga mifumo ya ujamaa kutoka nchi za Urusi pamoja na Uchina. Ndani ya mifumo hiyo ilihitaji Tanzania au ilihitaji wana mifumo waweze kufuata masuala ya ujamaa, yaani serikali iweze kuongoza kila jambo, kila nyanja zote za uchumi ilitakiwa serikali ndio iweze kuongoza. Basi ndani ya kitabu hichi cha Kaptula la Marx kilielezea au kilimuonyesha jinsi Mwalimu Nyerere alivovaa mfumo hiyo na kuelezea kwa lugha ya picha kama ni kaptula ambalo lilimshinda. Yaani Mwalimu Nyerere alichukua mifumo ambayo ilimshinda na kusababisha kuonekana kwamba imemvaa. Kumbuka kipindi nchi Tanzania inaanza kupata uhuru wake, ilikuwa bado ipo chini sana kiuchumi, hivyo basi isingeweza kugalamikia kwa kila Mtanzania mmoja mmoja apate chakula, apate mavazi, apate dawa, hospitali, elimu. Basi ilikuwa ni vigumu sana. Hivyo ilihitaji kwa kila mmoja wetu aweze kujigharamikia yeye mwenyewe. Lakini sasa kutokana na mifumo hii ambayo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa ameiga kutoka kwa nchi mbalimbali za Ulaya huko, basi ilimgharimu kwamba serikali yake iweze kumgharamikia kila mmoja mmoja. Swala hili lilionekana kwa watu mbalimbali wanaofuatilia siasa za Tanzania kwa wakati huo na wasomi mbalimbali walionekana kwamba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ameshindwa kabisa au ameshindwa kabisa kuifuatilia mifumo kama inavyotaka. Hivyo basi ndipo mwandishi huyu Kezilahabi, ndo mmoja wa mwandishi wa kitabu hichi, akaandika chapisho moja la hili kitabu linaitwa Kaptula la Marx. Yaani Kaptula la Marx wanamalizia kwamba huyu Marx ni Karl Marx. Yaani Karl Marx ni mmoja wa mwanzilishi wa ujamaa. Sasa akaona aandike kitabu kwa lugha ya picha kwamba Kaptula la Marx. Kaptula la Marx ndio kitabu chenyewe ambacho kilimpasua kichwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kutishia uongozi wake. Chanzo kilikuwa ni kutokana kwamba sasa kwamba serikali ilitakiwa kwamba ugaramika mifumo mbalimbali, igaramika masuala ya elimu. Sasa kutokana na hayo kutokea, wanafunzi wa Dar es Salaam, chuo kikuu cha Dar es Salaam, walivyoona mifumo mbalimbali inatakiwa kuhudumiwa na pia wenyewe wapate, basi waliamua kuandamana. Basi kuandamana kwao kulisababisha sasa kutokea kwa kitabu hichi cha la Kaptula la Marx. Kumbuka hapo nazungumzia mwaka 1978 ndio kitabu hichi kilitoka, ambapo hapo sasa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere baada ya kukisoma na kukipitia kwa undani kuona kina mkashifu uongozi wake, ndipo akakifungia. Mpaka leo kitabu hichi kinapatikana, lakini hakipatikani kwa urahisi sana kama watu wanavyodhani, au ni wale wasomaji wa ndani zaidi au kwenye library kubwa zaidi ndio wanaweza kukipata kitabu hichi cha Kaptula la Marx. Ni moja ya kitabu ambacho kilikosoa uongozi mzima wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kikamletea shida mwandishi wake mpaka hii leo. Hapa namzungumzia ni yule mwandishi Kezilahabi, ni mmoja mwandishi mkongwe sana ambaye aliandika vitabu mbalimbali ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Basi mimi sina la ziada mpaka tena muda mwingine pale tutapokutana tena. Sina la kusema, asante kwa kuendelea kufuatilia elimu yetu, chaneli yetu Mseto Elimu.